Mvulana alikuwa amekaa kwenye basi la shule akila chakula chake kabla ya masomo kuanza. Alikuwa na sandwich, tofaa na chips. Upande wa pili wa basi kulikuwa na msichana aliyekaa bila kitu chochote. Tumbo lake lililia kwa sauti hadi mvulana akasikia. Akamuuliza, "Una njaa?" Msichana akajibu kwa aibu, "Niko sawa." Mvulana akasema, "Nina chakula kingi, mama yangu huwa ananipakia kingi sana." Kisha akampa nusu ya sandwich yake. Msichana akasita kidogo, kisha akaipokea. "Asante, jina lako nani?" "Lily." "Mimi Marcus." Msichana akaila sandwich haraka kama mtu ambaye hajala kwa siku kadhaa. Siku iliyofuata Marcus alipakia chakula cha ziada nyumbani. Alipofika kwenye basi, akakaa karibu na Lily na kumpa begi la chakula. Msichana akasema, "Hukupaswa kufanya hivi." Marcus akajibu, "Najua, lakini nilitaka kufanya." Hii iliendelea kila siku kwa wiki 3. Marcus alikuwa anamletea kifungua kinywa na chakula cha mchana. Hakuwahi kumuuliza kwa nini ana njaa, na Lily naye hakuwahi kumuuliza kwa nini anamsaidia. Siku moja Lily alipanda basi akiwa na kofia. Alionekana mchovu na dhaifu. Marcus akauliza, "Uko sawa?" Lily akasema, "Sijisikii vizuri tu." Wiki iliyofuata bado alivaa kofia na scarf. Alionekana dhaifu zaidi. Marcus akauliza, "Lily, unaumwa?" Akatikisa kichwa, "Ndiyo, lakini nitakuwa sawa." Siku moja Lily hakupanda basi kabisa. Marcus akamuuliza dereva, "Unajua Lily yuko wapi?" Dereva akasema kwa huzuni, "Sipaswi kusema, lakini yuko hospitali kwa wiki moja sasa." Marcus akauliza kwa hofu, "Ana nini?" Dereva akasema, "Ana saratani, amekuwa akipambana nayo kwa miezi kadhaa." Moyo wa Marcus ulivunjika. Alipofika nyumbani aliwaambia wazazi wake kila kitu. Akasema, "Nataka kufanya zaidi, tunaweza kumsaidia?" Wazazi wake wakakubaliana. Mama yake Marcus aliwasiliana na wazazi wengine wa shule. Wakapanga kuchangisha fedha. Ndani ya wiki 2 walikusanya dola 12,000 kwa ajili ya matibabu ya Lily. Marcus akaenda hospitali kumtembelea. Alimkuta kitandani akiwa hana nywele kabisa. Lily alipomwona akatabasamu, "Marcus, umekuja kuniona?" Marcus akasema, "Bila shaka, wewe ni rafiki yangu." Lily akaanza kulia, "Asante kwa chakula, hujui kilimaanisha kiasi gani kwangu." Marcus akasema, "Watu wengi wanataka kukusaidia, tumekusanyia pesa za matibabu." Lily akashangaa, "Vipi?" Marcus akasema, "Sasa kila mtu shuleni anajua unachopitia." Baada ya miezi 3, saratani ya Lily ilianza kupungua kwa remission. Matibabu yalifanya kazi. Siku yake ya kwanza kurudi shuleni alipanda basi na wanafunzi wote waliinuka na kushangilia. Marcus alikuwa amekaa kwenye kiti chao cha kawaida akiwa na begi la chakula. Akasema, "Karibu tena." Lily akamkumbatia kwa nguvu, "Asante kwa kuniona wakati nilijisikia kama hakuna anayeniona." Marcus akasema, "Kwangu wewe hukuwahi kuwa asiyeonekana." Lily akafungua begi la chakula. Ndani kulikuwa na sandwich, tofaa, chips na ujumbe. "Wewe ni mwenye nguvu kuliko unavyodhani, najivunia wewe." Alihifadhi ujumbe huo maisha yake yote. Miaka mingine baadaye, Lily akakuwa daktari anayeshughulika na watoto wenye saratani. Watu walipomuuliza, "Kwa nini una picha ya sandwich?" Alitabasamu na kusema, "Kwa sababu sandwich hiyo iliokoa maisha yangu. Na ilinifundisha kwamba mara nyingine kitendo kidogo cha wema kinaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa." Funzo: wema hauhitaji kuwa mkubwa. Hata kitu kidogo kinaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa.